بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi na watazamaji wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, nawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi tukiwa tunaendelea kuangalia fani ya fiqhi, tukiwa tunaangalia juu ya mada za kidato cha nne. Moja ya mada muhimu ambayo tutaanza kuijadili leo hii ni juu ya sheria katika Uislamu. Sheria katika Uislamu ni jambo muhimu na ndilo ambalo moja katika mambo yanayopigwa kelele na wale wasioutakia Uislamu na wale wasioelewa vizuri nini Uislamu unachosimamia. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tukianza kukuletea utangulizi juu ya kipindi hiki cha leo, tukiangalia juu ya maana ya sheria, tutaangalia kazi za sheria katika jamii na vile vile tutaangalia juu ya mambo mengine yanayohusiana na sheria, yani kwamba chimbuko la sheria ya Uislamu ni kitu gani. Sasa tukiangalia maana ya sheria kilugha, maana yake ni njia ya kufuatwa. Sharia maana yake kilugha ni njia ya kufuatwa. Lakini tunapozungumzia sharia katika Uislamu au sharia kama ilivyozoeleka, ni taratibu, sharti na kanuni, yani principles, na amri nyinginezo, yani rules, ambazo huwekwa ili kuongoza mahusiano ya watu katika jamii inayohusika. Na endapo itatokea sheria ikavunjwa, mvunjaji huadhibiwa baada ya kugundulika na kuadhibiwa na vyombo vinavyohusika na usimamizi wa sheria hiyo. Kwa hiyo sheria hapa tunaona kwamba ni taratibu, ni sharti, ni kanuni au principles na amri ambazo huwekwa ili kuongoza mahusiano ya watu katika jamii inayohusika. Lakini vile vile sheria ina upande wa pili ambapo ikitokea sheria imevunjwa, mvunjaji anaadhibiwa baada ya kugundulika, na kuadhibiwa huko kunafanywa na vyombo vinavyohusika na usimamiaji wa sheria hiyo. Kwa hiyo kwa maana hii utaona kwamba tunaweza kuona kwamba kazi ya sheria katika jamii ni ziko kadhaa. Ya kwanza ni kumlinda mtu binafsi dhidi ya madhara mbalimbali yanayoweza kusababishwa na mwenendo wake mbaya. Kwa mfano, sheria ya kulazimisha watu kufanya kazi, lakini vile vile sheria ya kumkataza mtu kuvuta bangi na sheria za barabarani na kadhalika. Zote hizo zinaleta maslahi kwa watu. Jambo la pili, kazi ya sheria ni kulinda watu na mali zao, kama sheria zinazokataza watu kuua bila sababu inayokubalika kisheria, au kumjeruhi mtu au kuiba, na lengo la sheria hizi ni kulinda uhai na mali za watu. Jambo la tatu katika kazi za sheria ni kuhifadhi amani na usalama katika jamii ili jamii iishi bila mgongano na vurugu. Lakini jingine katika kazi ya sheria ni kuhifadhi maadili ya jamii, kwani kila jambo lizingatie mipaka yake. Jambo la tano katika kazi ya sheria ni kupanga utaratibu juu ya namna ya kuendesha shughuli mbalimbali zenye maingiliano ya kijamii. Kwa mfano, sheria ya ujenzi wa makazi mijini, matumizi ya barabara, taratibu za uendeshaji wa serikali na vyombo vyake, na vile vile uendeshaji wa masoko, uendeshaji wa biashara, utunzaji wa mazingira na menginezo. Sheria hizi kazi yake ni kuhakikisha kwamba kuna namna nzuri ya kuendesha shughuli. Hivyo sheria ya Allah ni muhimu, kwani Allah anatujua vizuri zaidi, kama ambavyo mwenyewe ameainisha katika sura ya 50 aya 16 kwamba Bila shaka tumemuumba mtu, nasi tunajua yanayopita katika nafsi yake, nasi tukaribu zaidi naye kuliko mshipa wake wa shingo. Hii ni sura ya 50 aya ya 16. Lakini jingine, pamoja na kutazama juu ya kazi za sheria, kuna haja ya kujua ni lipi chimbuko la sheria za wanadamu. Tukumbuke hapa tumetaja sheria ya Mwenyezi Mungu na sheria za wanadamu. Kwa hiyo chimbuko la sheria za wanadamu ni lipi? Mosi, ni vipawa vya mwanadamu katika kufikiri na kuhoji. Wanadamu wanapoketi ili watunge sheria, wanaangalia namna yao ya kufikiri na namna yao ya kuhoji. Lakini la pili katika chimbuko la sheria za wanadamu ni mila na desturi zilizozoeleka, kwamba haya ndio mambo yetu tuliyoyazoea, kwa hiyo utaratibu huu ufuatwe kwa sababu tumeyazoea. Lakini ukitazama jambo jingine ambalo tunaweza tukalitazama katika hili ni udhaifu wa sheria zilizotungwa na wanadamu. Jambo la kwanza, udhaifu huo unatokana kwamba wanadamu hutofautiana katika kufikiri na pia huathiriwa sana na mazingira yao na matashi. Kwa hiyo wanadamu wa sehemu moja kwa namna yao ya kufikiri na kwa ajili ya mazingira yaliyowazunguka na matashi ya nafsi zao, utakuta sheria wanazozitunga zitatofautiana na wengine. Jambo la pili ni kuwa ujuzi na uwezo wa kufahamu wa mwanadamu haumtoshi kuweza kuzingatia mazingira yote yanayopaswa kuzingatia katika kutunga sheria. Mara nyingi watu wataathiriwa na maeneo wanayotoka na kadhalika. Kumbuka kuna wakati mahali fulani watu wanajadili kwamba je, bangi inafaa au haifai? Mmoja akasema inafaa kwa sababu huko kwetu tunaitumia kama mboga. Jambo jingine linalohusiana na udhaifu wa sheria zilizotungwa na wanadamu ni ujuzi wa mwanadamu kuwa umefungika katika mazingira yaliyomo na upeo wa maendeleo ya sayansi ambao jamii yake imeufikia. Kama maendeleo ya sayansi yako chini, basi sheria watakazotunga hazitafanana na wale ambao maendeleo ya kisayansi yako juu, watatofautiana sana. Lakini hiyo ni udhaifu ambao tunaona kwamba sasa sheria zitungwe na mwanadamu yupi? Kwani mwanadamu sheria anazotunga zimefungika katika mazingira yaliyomo na upeo wa maendeleo ya sayansi ambamo jamii yake imeufikia. Lakini jingine katika udhaifu wa sheria zilizotungwa na wanadamu ni sheria hizi ambazo mara nyingi badala ya kuzuia maovu na machafu, zenyewe huchochea maovu na machafu. Kwa mfano, sheria ambazo zinaunga mkono mfumo wa utumwa, kuna sheria ambazo zinaunga mkono ubaguzi wa rangi na kadhalika. Kwa hiyo hizi zinaonyesha udhaifu wa sheria ambazo zimetungwa na mwanadamu. Lakini jingine ni kwamba watunga sheria hujipendelea kwa kuwa wanayo matashi ya nafsi zao. Kwa mfano, tukiangalia mfano ambao uko wazi kabisa ni Firauni kujikweza kuwa yeye ni Mungu na sheria ya kuwakweza Wamisri dhidi ya Wayahudi. Wayahudi wakawa ni watumwa, Wamisri wakawa ni mabwana wakubwa. Mwenyezi Mungu analitukumbusha juu ya hili ya sheria zilizotungwa na wanadamu kama Firauni katika sura ya 28 aya ya 4 pale aliposema, hakika Firauni alitakabari, alijitukuza katika ardhi na kuwafanya watu miongoni mwao akiwachinja watoto wao wa kiume na kuacha hai watoto wao wa kike. Hakika yeye Firauni alikuwa miongoni mwa waharibifu kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatukumbusha juu ya hili kwamba mtu anabagua, anachinja watoto wa kiume, anaacha watoto wa kike kwa sababu tu ya matashi yake binafsi, na anaona kwamba hiyo ni sheria inayopaswa kufuatwa. Jamii nyingi zimekuwa katika utaratibu huo ambao ukiangalia kwa Wagiriki na wengine. Kwa mfano sasa hivi huko Marekani watu weusi wanakandamizwa na kubanwa sana, na Allah anatutahadharisha katika hili kwa kusema, na kama ukiwatii wengi katika hao waliomo ulimwenguni watakupoteza na njia ya Allah, hawafuati ila dhana tu na hawakuwa ila ni wenye kuzua tu basi, katika sura ya 6 aya 116. Na mfano ni mwingi wa udhaifu katika sheria zinazohusu mambo ya ulevi. Baadhi ya watu kwa sababu wanapenda kulewa wanahalalisha baadhi ya ulevi, wanaharamisha baadhi yao. Masuala ya uzinifu nayo kadhi hiyo, unakuta watu wanasema hii ni sheria yao, waacheni wafanye wanayoyataka. Sheria ya utumwa nayo kadhalika, ubaguzi wa rangi, ukoloni, mambo ya riba na kamali yanapewa majina tofauti tofauti, alimradi watu waendelee kuyafanya maovu hayo na huku yakiwaathiri wao wenyewe. Kwa hiyo sheria za mwanadamu zina udhaifu mkubwa, badala ya kuzuia Yenyewe unakuta zinakuwa katika mambo mengine. Lakini hebu tuangalie udhaifu katika usimamizi wa sheria zisizokuwa za Kiislamu. Jambo la kwanza katika udhaifu katika usimamizi wa sheria hizo zisizokuwa za Kiislamu ni kwamba hazimjengei mja fikra muhimu ya utii kwa yule aliyemwekea sheria. Unakuta watu wanatunga sheria, lakini fikra muhimu ambayo ni ya utii, kwamba tumetungiwa sheria tutii, haijengi hali hiyo. Hiyo ni udhaifu mkubwa sana katika usimamizi wa sheria. Jambo la pili ni watunzi wa sheria mara nyingi hujiweka juu ya sheria, kwamba sheria hizi ni za watu wote, lakini rais hahusiki, rais hawezi kushtakiwa, huyu hawezi kufanya hivi. Yaani vitu vya namna hiyo. Ni kwamba watunzi wa sheria mara nyingi hujiweka juu ya sheria. Lakini wakiukaji wa sheria waweza kushirikiana na wasimamizi wake kwa kutumia rushwa, udugu, ukabila, urafiki na kadhalika. Kwa hiyo unakuta sheria hizi zinakuwa na udhaifu mkubwa kabisa ambao wenyewe unazipasa sheria hizi hata katika kuzisimamia, hata katika kuzifuata ilete kichefuchefu. Sasa hebu tutazame chimbuko la sheria ya Kiislamu. Tunalitaja hapa ili uweze kulinganisha chimbuko la sheria zilizoundwa na wanadamu ambazo tumeona kwamba ni mbili, na hapa tunaangalia chimbuko la sheria ya Kiislamu ambayo tunaona kwamba na yenyewe misingi yake mikuu ni miwili. Ya kwanza, msingi wa kwanza wa sheria ya Kiislamu ni Qur'ani. Qur'ani, tunapozungumza juu ya Qur'ani, maana yake ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameelekeza nini? Hilo ndio chimbuko la sheria ya Kiislamu. Lakini msingi wa pili wa sheria ya Kiislamu ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mitume wengine waliotangulia. Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura ya 53 aya ya 3 hadi ya 4, anasema wala hasemi huyo mtume kwa matamanio ya nafsi yake, hayakuwa haya anayoyasema ila ni wahai uliofunuliwa kwake. Ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasisitiza kutufahamisha juu ya maneno anayoyaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba si kwa ajili yake, hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, bali anasema hayo ni kwa kutokana na ufunuo ambao umefunuliwa kwake kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia sheria ya Kiislamu ina vyanzo vingine. Mwingine ni aljimaa, ambao maana yake ni makubaliano ya kongamano la wanazuoni, yani shura ya wataalamu wa jamii, na haya yamekuja baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia ni kwa kuzingatia Qur'ani na Sunna. Mfano mzuri juu ya hilo la kusisitiza juu ya suala zima la kushauriana, Mwenyezi Mungu amelikokoteza katika sura ya 3 aya 159 na pia katika sura ya 42 aya ya 38 na pia sura ya 4 aya ya 59 na sura ya 4 aya 115. Chanzo kingine cha sheria ya Kiislamu ni alqiyas, yani analogical deduction, ambayo maana yake ni maamuzi, yani fatwa anazotoa mwanachuoni mjuzi wa Qur'an na Sunna kulingana na mazingira na maslahi ya jamii, pale ambapo hapana fatwa iliyotolewa ya wazi ndani ya Qur'ani au katika hadithi au katika ijma. Lakini chanzo kingine cha sheria katika Uislamu ni al-ijtihad, yani kutumia jitihada katika swala la kuchambua na kutoa ufafanuzi wa sheria ya Kiislamu. Baada ya hapo, taangalia juu ya mambo ambayo yanahusiana na halali na haramu katika sheria ya Kiislamu. Hadi kipindi kijacho tutakapokuja kuangazia juu ya halali na haramu katika sheria ya Kiislamu, ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.